Katika kumbukumbu za kihistoria, mnamo Februari 22 ya mwaka 2012, miongoni mwa wale wahalifu waliokuwa wakisakwa sana na dunia, alikamatwa Joaquin Guzman Loera, wengi wakimtambua kwa jina la El Chapo. Na El Chapo ni jina la utani kutokana na kimo chake kuwa kifupi. Huyu ni kiongozi wa genge la usambazaji wa mihadarati, dawa za kulevya, Sinaloa Cartel wakiitwa hivyo. Inatajwa kuwa genge kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani likisambaza dawa za kulevya. Tena anatajwa muungwana huyu na genge lake ndio waliingiza kwa wingi zaidi dawa za kulevya huko Marekani ya kusini na kaskazini. Mnamo mwaka 2001 alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kule Mexico. Tena alifungwa katika gereza ambalo alijenga mwenyewe kisha akatoroka. Kutoka hapa FBI kutoka jimbo la Chicago wakamtangaza rasmi kuwa huyu ni public enemy number 1 kwa taifa la Marekani, na msako wa kumsaka ukaanzia hapo ukishirikiana na polisi wa Mexico. Hatimaye majira ya jioni tarehe kama ya leo Februari 22, 2014, El Chapo mtukutu katika nyanja za uuzaji wa dawa za kulevya aliingia mikononi mwa dola.